Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti. Ikiwa leo tarehe 17 mwezi ni wa 4 mwaka 2021, tunawaalika, tunawakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na kama kawaida tunaanza na gazeti letu la Mwananchi. Kala moto serikali yatoa ahadi kwa wawekezaji Mdee Mhagama wa chuana. Habari kwa ukurasa wa pili na wa 4. Huko ni habari kutoka huko katika bunge. Na chini ya simu yako hapo kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza, tuende pamoja kabisa na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio nilionalo mezani hapa. Makamu wa Rais Zanzibar kuteta na Dr. Mwinyi kuhusu mashehe wa uhamisho wa habari iko ukurasa wa 6. Askofu Bagonza atema nyongo, habari iko ukurasa wa 4. Ni katika mahojiano maalum na Mwananchi asema katiba ya sasa ni mzigo mzito kwa rais, awagusa viongozi wa dini na mwarobaini ufisadi aliyouibua CAG. Huyo ni Askofu Bagonza na yuko katika kurasa za mbele kabisa za gazeti letu la Mwananchi. Haya ndiyo maisha ya Sheikh Mweli mochwari. Habari kwa ukurasa wa 3 ni gazeti la Mwananchi bado linatupa habari hiyo jinsi Dr. Hosea alivyoshinda urais wa TLC. Habari yake ukurasa wa 6, Dr. Hosea baada ya kushinda urais wa TLC. Katika kurasa za michezo na burudani, Mwananchi inatuambia ni vita ya kocha wachezaji wa zamani. Habari yao iko ukurasa wa 22. Yanga kujaribu kufuraha tena, habari yake iko ukurasa wa 22. Tukiachana na gazeti la Mwananchi hilo, tunakwenda kukamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Hesabu 4 za ibeba Simba Sports Club, ukuta wa chuma, kombe la 4, kocha mpya kuiona Dar es Salaam Yanga Africa. Mwambusi asema leo kitanuka. Ni katika game hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya Biashara United kutoka kule Musoma Mara. Huo moto wa Kagere Chama si mchezo, ni striker huyo Meddie Kagere na moto wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, unaambiwa moto wao ni balaa huko Simba Sports Club. Kurasa za nyuma za Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani tunaambiwa Aguero ataka paundi 200,000 kwa wiki. Huyo ni striker anayekipiga katika timu ya Manchester City akitokea katika taifa la Argentina. Kun Aguero anataka paundi 200,000 kwa wiki katika klabu yake hiyo ya Manchester City, huku akituhumiwa na kuondoka katika klabu hiyo na kuelekea kule nchini Paris katika klabu ya Paris Saint-Germain PSG. Na chini ya kitofu kuna kitufe chekundu hapo chini ya simu yako, kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza, twende pamoja kabisa na gazeti hizi kila siku. Kitasa wanasema beki Varane anakwenda Old Trafford, beki anayekipiga katika timu ya Real Madrid akitokea katika taifa la Ufaransa. Huyo Varane anayotokea kule katika klabu ya Manchester United kule nchini Uingereza. Huyo ni Varane akitokea katika klabu ya Real Madrid na akihusishwa na usajili wa Manchester United. Wamempa maujuzi. Hiyo habari iko ukurasa wa 22. Mechi zijazo za Manchester United tarehe 18 anakipiga na Burnley, tarehe 25 anakipiga na Leeds, tarehe 29 akikipiga na Roma katika kombe hiyo nusu fainali ya Europa Champions League. Hiyo ni Manchester United akiwa hapo wameanika ratiba yake nzima. Ni gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe tarehe 17 leo mwezi wa 4 mwaka 2021. Nipashe ndio nilionalo mezani hapa, linaanza kutupasha Ndugai asema uaminifu kwa vijana washuka. Habari iko ukurasa wa pili. Wabunge wanaotumia usafiri wa bodaboda wapewa tahadhari. Habari iko ukurasa wa 7. Paul Labile Pogba asaini dili la Amazon Prime. Huyu ni mchezaji anayepiga katika klabu ya Manchester United. Paul Labile Pogba akitokea katika taifa la Ufaransa amesaini dili lingine hapo. Unaambiwa mwanga wa matumaini ni kuhusu kikokotoo mafao ya wafanyakazi, ukomo wa utumishi. Habari iko ukurasa wa pili. Wastaafu 600,800 waweka mafao bilioni 1 kibindoni. Katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika biashara, mechi ya kibabe. Habari kwa ukurasa wa 24. Hosea aibuka mshindi urais TLC. Habari kwa ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Ole Gunnar Solskjaer apania kuchukua Europa. Ni kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer anapania kuchukua kombe la Europa Ligi akiwa tayari kwenye hatua ya nusu fainali. Dar es Salaam Yanga Afrika biashara, mechi ya kibabe leo vipi?
Serikali yaiangalia kati sakata la Simba Sports Club FCC. Mbivu mbichi kujulikana kesho kutwa, Ndugai apigilia msumari. Ukiachana na gazeti hilo, tunakwenda kuliangalia gwiji la habari Tanzania, Habari Leo, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza. Basi tuwe pamoja kabisa na magazeti haya kila siku. CCM yaanza kusaka mlisi wa Dr. Mpango, habari iko kurasa wa 4. Leo ni Ramadhani 4, jarida la burudani liko ndani hapo, naambiwa na Simba Sports Club. Una habari picha inatuonyesha hapo Dr. Hosea ashinda urais wa TLC, habari iko kurasa 4. Umoja wa Mataifa wa muenzi JPM, habari iko kurasa wa 4. Majaliwa anika mageuzi uwekezaji, huyo ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akianika mageuzi ya uwekezaji. Serikali ya shusha lungu kampuni 163 za urasimishaji, habari yao iko kurasa wa 3. Dr. Mwinyi, Ramadhani ni mwezi wa kuhurumiana, habari iko kurasa wa 2. Ni rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anasema Ramadhani ni mwezi wa kuhurumiana. Habari Leo katika michezo na burudani tunaambiwa kiki za wasanii za muibua Bashungwa, Paul Labile Pogba akosoa staili ya Mourinho, habari iko kurasa wa 22. Yanga hasira kwa biashara leo, sakata uwekezaji Simba kumalizwa Jumatatu. Azam yaishusha Simba, KMC ya peta. Hiyo ni katika ligi kuu ya Tanzania Vodacom Premier League. Hiyo Nipashe tunaenda kuiangalia. Baada ya kutoka kuiangalia Nipashe, twende katika michezo na burudani. Nipashe yenyewe imeshatuambia hapo Ole Gunnar Solskjaer kuchukua Europa ni kocha wa Manchester United, tumeshaiona habari yake. Serikali yaingilia kati sakata la Simba FCC, mbivu mjiji kujulikana kesho kutwa. Ndugai yapigilia msumari, nao tumeshaliona ni katika gazeti letu la Nipashe. Nipashe ikitupasha habari hiyo katika Uhuru tarehe leo ni 17 mwezi wa 4 mwaka 2021, na hapa unapitia hapa kuangalia nini habari za magazeti, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, weza kubonyeza, basi unakuwa pamoja kabisa na gazeti hizi kila siku. Nandy atoa neno, wimbo wake mpya ni Uhuru, kurasa za mbele ndio zinatupasha habari hiyo. Waziri wanne wa Rais Samia ni gumzo. Mawaziri wanne wa Rais Samia ni gumzo, na habari picha ikituonyesha hapo Ummy Mwalimu akiwaongoza hao, Ndalichako naye yupo hapo katika mawaziri wao wanne wa Mama Samia Suluhu. Majaliwa waonyesha kidole watendaji wala rushwa. Ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, amenyoosha kidole wala rushwa. Katika michezo na burudani, moto wa Simba wahamia Shinyanga, habari iko ukurasa wa 23. Nandy aomba hili. Huyu ni msanii wa Bongo Flava Princess Queen, huyo ni Nandy akisema anaomba ili. Naibu Waziri Pauline Gekul atoa neno kwa wakongwe. Urembo wa diva waibua Odama. Yanga biashara vitani, Azam FC yatingisha Dodoma. Dar es Salaam Yanga Afrika yuko tayari kubana na biashara miamba kutoka huko Musoma katika ligi kuu ya soka ya Tanzania VPL. Tukiacha gazeti hilo na kwenda kulikamata Jamvi la Habari Tanzania, Majaliwa watendaji jiepusheni na rushwa. Ni Kassim Majaliwa huyo waziri mkuu wa Tanzania akiwaonya watendaji wajiepushe na rushwa. Matukio 366 ya moto yametokea Tanzania ndani ya miezi mitatu. Msigwa ahidi kushirikiana na wanahabari katika kuisemea serikali. Habari kwa ukurasa wa katika michezo na burudani, Baba Levo apigwa faini milioni 1, BASATA naye ataka bilioni 6 kwa Harmonize. Huyu ni Baba Levo anajiita chawa kutoka kule Wasafi, amepigwa faini hiyo baada ya kumkashifu Harmonize. Bashungwa kutana na viongozi wa vyombo vya habari, taasisi za dini. Tukiachana na gazeti hilo, tunakwenda kukamata gazeti la Daily News Online System to Boo Investor. The news is on page 3. Pension scheme set for high performance. UN General Assembly pays tribute for fallen JPM. The news is on page 4. Let's work together. Msigwa tells journalists. The news is on page 3.
Kantani Tini Sports, Daily News Sports Aggregator, Azam Leapfrog, Simba Sports Club in VP. Yellow the news is on page 22. Mwambusi it is new look Yanga Africa vs Biashara United. Simba invite Lake Zone for 9 point mission. The news is on page 22. Uchokozi Eyes Mayday Cup Conquest. The news is on page 22. You can see the Citizen on Saturday, a cashew harvest drop to 4 years low. Tanzania on first in world the league champs. The news is on page 4. Ethiopia ask for foreign aids over Tigray. The news is on page 3. PM, we are working to improve investment policy. Master degree order find true calling banking. Hayo ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 17 mwezi ni wa 4 mwaka 2021, na umepata kurasa za mbele na za nyuma kupitia hapa hapa televisheni yako pendwa kabisa. Unachotakiwa hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza tuwe pamoja kabisa na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.